Hii ni Kalamu Podcast kama kawaida. Napiga story na Nguli Masudi Kipanya kutoka katika ofisi za KP Motors. Ila leo mimi niko peke yangu hapo ofisini. Jamaa amesafiri. Brother, mambo vipi?
Bwana poa, shwari.
Fresh. By the way, tunafanya kupitia mtandao. Uko wapi kwanza tuambie? Mimi nimekuja tu naambiwa haupo. Kwanza auhagi na kulima kimemo.
Niko South Africa bana, Johannesburg. Huku baridi. Yaani mpaka ndani baridi.
Nyinyi ndio mnaosababisha mpaka Wasauzi wanataka kupiga piga wageni, mnakimbia kimbia sana huko.
Hamna, huko hawafiki huko. Dadeke. Level hizi za huko. Hawaji huko. Kuna maeneo na maeneo. Ukishaenda kujichanganya wakachukua kazi zao, si huku tunawaletea hela.
Kwa jicho lako la kipani Africanist, unaongeleaje hicho kinachoendelea?
Ni katika vitu ambavyo huwa vinaniumiza na waelewa wa South. Sasa hivi wana kampeni yao inaitwa, nadhani inaitwa Dudula. Dudula ndio hiyo kampeni ambayo inapekua hiyo watu ambao wanawapekua, yani wanapita wanaangalia nani mgeni na kadhalika. Kinachoendelea sasa hivi Afrika ya Kusini na hakijaanza leo. Kuna kitu kinaitwa xenophobia. Xenophobia ni neno la Kiingereza, lakini tafsiri yake ni pale ambapo watu wa hivi ni rangi au whatever, lakini wanapowachukia. Sasa hii hapa hii wa Afrika wanawamind wa Afrika wenzao. Ndio nilikuwa nasema kwamba nawaelewa wa South kwa maana ya kwamba wanahisi nafasi za kazi zinachukuliwa na wageni, fursa mbalimbali zinachukuliwa na wageni. Nawaelewa kwa sababu hata sisi, mimi vile vile nimepata kuongoza kampeni sio za kuwapiga, lakini kuiamsha serikali yangu kuhusu watu wake kwamba bana, milango ya wageni iko wazi, wanaingia, lakini usimsahau mwanao. Hiyo mimi umekuwa ni wimbo wangu. Kwa hiyo nawaelewa Wasauzi namna ambavyo wanapambana kuhakikisha kulinda maslahi yao. Wanaweza hawako sahihi kwenye hatua wanazozitumia kwenye kutafuta ufumbuzi wa tatizo lao, kwa sababu kwa mfano kupiga watu, kuumiza watu, sikubaliani nayo hiyo, lakini nakubaliana pale ambapo wanapohangaika kujizitetea nafsi zao, kutetea nafasi zao. Na kuna wengine ambao nawaunga mkono zaidi ni wale ambao wanawalalamikia kwa mfano baadhi ya mataifa ambapo wanasema hawa wanaleta madawa ya kulevya na haya madawa ya kulevya yanaingia mtaani kwa watoto wetu wadogo, yani wanajichanganya kiasi kwamba watoto wanaathirika na yale madawa ya kulevya. Kitu kama hicho kwa mtu yote ambaye anafanya biashara haramu kama hiyo, maanake anayewaumiza ni watoto wa ile nchi. Kwa hiyo naungana nao kwenye eneo hilo, siungani nao kwenye mbinu wanazozitumia.
Kwanza wenyewe hawatoki, wenyewe hizo nchi nyingine hawaendi. Yaani maana wanaweza kaa yule aliyebaki ndo anaona kama hawa wanachukua nafasi, lakini kumbe anasahau kwamba kuna wengine pia ambao na wao wenyewe wa South wako kwenye nchi nyingine. Kwa hiyo na wao pia shida wanaoipigia kuna watu, kuna wenzao wanaisababisha kwenye nchi nyingine.
Jana nilikuwa supermarket. No. Maju, kabla sijasafiri niliingia supermarket moja hapo Dar es Salaam, nikakutana na familia ya Mchina na mkewe na mtoto, sijui mkewe, lakini ilikuwa Mchina mwanamume, mwanamke na mtoto wao wanafanya shopping. Nilipoona ikanijia kichwani kwamba kuna mazingira pia China, ukifika wanakushangaa we mtu mweusi, wakati mwingine unaweza wakanyanyuka kwenye treni kama umeingia hivi, wao wananyanyuka, yaani wanakuonyesha dhahiri zile tabia za kibaguzi. Kwa hiyo nilipoona wale ikanijia hapo hapo, najaribu kujibu swali lako, ikanijia hapo kwamba hivi huyu Mchina anajua kwamba kuna Mchina mwenzie mimi pia ananibagua kule kwao.
Sasa lakini ukienda deep
Anakubana, sio anakubana wewe nchini kwako.
Anakubagua. Lakini sasa ukienda deep unakuja kugundua kwamba Mchina huyu niliyemkuta kwenye supermarket ya kwetu Dar es Salaam Tanzania hana kosa. Umeelewa? Na Mchina huyu mimi akinikuta kwao hawezi kunibagua kwa sababu yeye pia anatoka. Kwa sasa hapa kuna Shadraki, kuna jambo la kuliangalia sana. Wasauzi wanatoka, wako sehemu mbalimbali hapo Tanzania, wapo South Africans, ima wanakuja kama visitors au wanakuja kama wengine wanafanya kazi, wapo wanafanya kazi kwa level gani, hilo ni jambo jingine. Wanatoka wako sehemu mbalimbali, umeona? Lakini sasa neno hilo ukimkuta Msauzi ambaye hajatoka, yeye haelewi hilo. Umeona? Haelewi. Lakini Msauzi ambaye ametoka anaelewa. Msauzi ambaye tuliwalea sisi Tanzania na nchi nyingine za Afrika wakati wanapigania uhuru wa nchi yao, wanaelewa. Kwa sasa usigeneralize, usijumlishe ukataka kuwalaumu Wasauzi wote, ukataka kuwalaumu Wachina wote. Hapana, wapo hivyo. Kwa hiyo wanatofautiana. Kwa hiyo Wasauzi wanatoka, ila hawa wanaolalamikia hawa wao hawajui, wao wanahisi wanaonewa tu.
Yaani nimeona video jamaa hadi kwenye hospitali, yani jamaa anaenda hospitali anapiga wagonjwa wengine ambao
walikuwa wanakwenda hospitali wanawaambia kwamba mtu yoyote ambaye hana karatasi, kwa sababu na wao pia wako very careful, hawampigi tu mtu yoyote, hawagombani na mtu yoyote, wale wanazungumzia illegal immigrants. Umeona eh? Yaani kuna mtu hana makaratasi, na sisi wa nchi zote hizi Zimbabwe, Zambia, Malawi, Tanzania zinazoizunguka Afrika Kusini na nchi mingine mingine huko mbali, wako pia watu ambao wanakuja hawana karatasi, wanaishi kinyemela, wanaishi hivyo, lakini wao wanaelewa kabisa kwamba kuna watu wengine ambao wako proper, wanafanya kazi, hawana tatizo nao kwa kiasi kikubwa sana. Umeona eh? Yes. Kwa hiyo picha iko hivyo. Pale hospitali walikuwa wanawataka, wanawaambia madaktari maanake walikuwa wanakwenda kwenye public hospitals, kwenye hospitali zile za umma wanawaambia msiwatibie wageni, wageni waende kwenye private hospitals. Kwa hiyo pale walikuwa hawaangalii sasa, wanaangalia tu kwamba hata kama una kibali cha kuishi Afrika Kusini, lakini usitibiwe kwenye hospitali za umma, usile kodi yetu, nenda kwenye private hospital. Yes.
Wewe unakuwaga una perspective za kipan-Africanist. Huu mjadala kwanza nimeudandia. Nitaka nikuchokoze kitu kingine, lakini nakuchokoza kwa sababu sana kutokana na location uliopo. Unakuwaga una hizo perspective za kipan-Africanist. Ninaona wengine wanasema hawa jamaa wanasahau mchango ambao nchi nyingine zimefanya kwao. Watanzania wanaumia, wanaona kwamba kwa mfano kama Tanzania tulisacrifice a lot, yani Morogoro, Mazimbu kule, ni kama ilikuwa ndo center ya mapambano yao eh. Kuna nchi nyingine nimekutana na comment mmoja Mjamaika naye pia naye analalamika, yani sisi ndo tulikuwa forefront country kwenye hizi nchi zote za Amerika. Hawa jamaa namna gani? Kwa hiyo kiuhalisia Msauzi anaibuka kama a disgrace to the family of black people kinachoendelea. Yani anaonekana ndo yule nini black sheep kwenye family ya watu weusi. Nakosea nikisema hivyo? Nadhani sahihi. Ni black sheep kwenye familia yetu watu weusi. Yani kwamba sasa huyu namna gani? Yani yeye ni nani yani? Yani wewe kwenye jicho lako la Pan-Africanist kwanza nipe hiyo unaionaje? Lakini pia je, ili wasifanye hivyo ilibidi nini kifanyike mwanangu?
Unajua hili jambo lina mambo mawili kama nitayakumbuka. Lina mambo mawili. Of course mimi kama Pan-Africanist, kama mwana majumui wa Afrika, hamu yangu ni kuiona Afrika ikiwa moja. Umenielewa eh? Hivi hivi ilivyogawanywa kwa nchi na nchi na nchi, bado natamani tuzitazame hizi nchi kama majimbo. Sawa, hivyo hivyo endeleeni kubaki na rais wenu na uongozi wenu, lakini kuna namna ambayo sisi tunakuwa ni kitu kimoja. Kwa hiyo naitamani kwanza Afrika itazamane hiyo. Kwa hichi kinachoendelea inaua hiyo spirit ya Pan-Africanism inakufa kwa hiki kinachoendelea, kwa sababu na Nigeria ataumia, anakasirika, Mghana anakasirika, Mzambia anakasirika, Mzimbabwe anakasirika. Kwa hiyo ndoto ya kuileta Afrika moja Kwa hiki kinachoendelea inaumiza. Hiyo ni kwa upande mmoja. Kwa hiyo kama Pan-Africanist, kama mwana majumuiya wa Afrika, silifurahii hili kwa sababu najua linakwenda kunitengenezea kikwazo mimi na wana majumui wengine wa Afrika ambao wanatamani kuiona United States of Africa, kwa sababu kwa mfumo huu haiwezi kupatikana, kwa sababu ukimpiga, ukimuua Mnigeria, ukimuua Mzambia, ukimuua Mzimbabwe, Zimbabwe anakasirika. Kule kwao hawatomuua Msouth Africa, lakini wataanza kujitazama, wataanza kujitenga, kitu ambacho inakuwa ni sumu kwa hiyo Pan-Africanism. Lakini kwa upande wa pili, upande wa pili sasa ni namna ambavyo kwa nini ukiondoa Pan-Africanism unaanza kuangalia kwa nini kuna kundi kubwa la watu wanaokuja Afrika ya Kusini. Unajua mimi nilikujaga Afrika Kusini zamani sana. Umeona eh? Sitaki hivi ndo kuzamia, sijui kuzamia ni nini. Kwa sababu kuzamia ni pale unaenda afu unabakia huko. Mimi nilikuja Afrika Kusini miaka kitambo kidogo. Sasa kwanza kuna swala la kujiuliza, kutafuta maisha. And people go all over the world to do that. Kuna Marekani anakuja Afrika, kuna Mwafrika anakwenda Marekani, kuna Mwafrika anakwenda Ulaya, kuna mtu wa Ulaya yuko Zanzibar amebezi huko na maisha yake, yuko Tanzania na ujumla na kadhalika na kadhalika. Yaani hizi movement si kitu kibaya sana, lakini panapotokea na mzani ukawa umeelemea, kuna tengeneza swali pale ambapo unajua tunatakiwa wewe nadhani unaona namna ambavyo huwa wa Ethiopia wengi wanakamatwa Tanzania hapo, lakini wanapokamatwa wa Ethiopia ambao wametoka Ethiopia wakapita Kenya alafu wakaja Tanzania, shida yao sio kuja Tanzania, wanataka kuja Afrika ya Kusini. Yes. Kwa hiyo sasa, kwa nini kuna wimbi kubwa la watu ambao wanakuja Afrika ya Kusini? Unapata jibu kwamba Afrika ya Kusini jinsi ilivyojitengeneza, ilivyotengenezwa, kiukweli kabisa, unajua hii ni Europe kabisa. Nakwambia ukija ukiangalia miundombinu yake, mifumo yake ni Ulaya. Sasa unaona kwamba Waafrika wengi wanazikimbia nchi zao, wanakuja kutafuta kitu kinachoitwa greener pasture huku Afrika ya Kusini, kwa sababu ya mifumo jinsi ilivyo, maisha yalivyo, infrastructures jinsi zilivyo, miundombinu nchi ilivyojengwa. Umeona? Kwa hiyo unakuja kugundua kwamba kuna upungufu, kuna mapungufu katika nchi ambazo tunatoka, ambazo hapa unaona iko tofauti. Sasa hiyo picha ya pili, sasa ngoja sasa, ndio hiyo picha ya pili sasa unakuja kuona kwamba unaiona serikali ya Afrika ya Kusini kuanzia serikali ya makaburu ambayo ilijenga Afrika ya Kusini, yaani ilitumia resources za ndani kuijenga Afrika ya Kusini. Unajua huku kuna migodi sana, walitumia dhahabu zao, walitumia mambo yao, walitumia watu wao kuijenga Afrika ya Kusini ambayo leo unaiona kama Europe. Kwa hiyo matokeo yake Waafrika wanaitamani Europe. Hii ni Europe ya pili ukiacha Europe ya kule. Europe hii ni karibu kutoka Zambia kuja South Africa, ni karibu kutoka Zimbabwe kuja South Africa, boda kwa boda unapasua. Sasa hapa linakuja swali la hawa waliijengaje nchi mpaka ikatengeneza hamu ya watu kutamani kuja huku? Kwa sababu unapoona South Africa wanalalamika, kwa sababu kusema ukweli, idadi ya wageni Shadrack ni kubwa. Yes, mliwasaidia. Yes, mliwalinda wakati wa upigania uhuru, lakini ukweli ni kwamba idadi ya wageni ni kubwa. Yaani huwaoni watu wakijaa Zimbabwe, huwaoni watu wakijaa Zambia, pamoja na kwamba Zambia wageni wapo, lakini huku idadi ni kubwa. Sasa the question is, hawa walifanyafanyaje? Kwa sasa unaanza kuzirudia serikali za nchi nyingine za Afrika kuona kwamba wenzenu walifanya nini, ninyi mnafanya nini. Nitakupa mfano mmoja a random nanit example. Kuna siku kuna kiongozi alimpigia simu rais wa hapa akamwambia, sijui bwana, kuna jambo, kuna tatizo fulani nini nini, bwana tunaomba utusaidie huko. Hiyo nchi ilipata tatizo ndani ya moja kati ya taasisi zake zilipata tatizo, mali zake zilipata tatizo ndani ya Afrika Kusini. Yule rais wa hapa akamwambia nisubiri, nitakurudia. Akampigia simu mwanasheria wake mkuu. Mwanasheria akamwambia, bro, hilo ni jambo la kimahakama. Rais akanyosha mikono. Manake ni nini? Ni kwamba watu wanafata katiba, wanafata sheria, wamenyooka, vitu ambavyo huvikuti katika nchi zenu.
Lakini swali moja hapo hapo na kuchokoza Pan Africanist wewe. Hivi kwa ukweli kabisa, hii South Africa imejengwa na ANC? Hapana. Kwa Oh, kama haijajengwa na ANC, maanake ANC kwa maana chama kinachoshika dola South Africa ambacho majority ni weusi. Maanake mtu mweusi tuseme hajajenga hiyo nchi, ambaye ndo anayefukuza weusi wenzie. Auone kama kuna shida hapo?
Nchi yake kwani yako?
Yeye mwenyewe tukimwachia haribu huo mji kweli?
Hiyo waachie wao. Wao, yani kajenga mzungu lakini kaijenga nchi yao. Yani hiyo haikupi uhalali wa wewe. Shadrack. Kwa kuwa nchi yao imejengwa na wazungu, haikufanyi wewe Mtanzania uwe ndo nchi yako.
Watu wale, kwa mfano hivi, tuanze Cape Town. Cape Town unaijua?
Yes.
Majority Cape Town inaongozwa na weupe.
Sasa administration yao sijui, kwa sababu of course kule kuna wawakilishi, kuna magavana na nini, sijui structure yao so far ikoje, nani wako wengi. Ila kama unazungumzia swala no una sawa, unapozungumzia swala la njia kuu za uchumi kazishika nani, Afrika Kusini yote njia kuu za uchumi kazishika mzungu, hiyo inafahamika, hiyo inafahamika, lakini haikupi uhalali wa nyie mjazane huku. Kwa hiyo kuna sehemu ambayo ndio maana nikakwambia huu upande wa pili ni huu upande wa ambao hatutaki kuutazama. Sawa, sisi tunakimbia nini na tunakimbilia nini? Yaani Mnigeria, Mtanzania, Mzimbabwe, Mmalawi, mnani anakimbia nini kwao? Mwethiopia anakimbilia nini? Unakuja kugundua kwamba anakimbia shida, anakimbia lack of opportunities, anakimbia lack of anakimbia ukosefu wa ajira, anakimbia ukosefu wa fursa, anakimbia dhulma, anakimbia kuto kukosekana kwa haki. Sawa, anakimbilia huku. Sasa akija huku hapati vitu vyote, hapati haki ya kupiga kura ambayo huko kwenu pia ipo. Haki justice, kwa maana ya justice anaipata kwa sababu akiingia kwenye mifumo ya kimahakama na nini, vitu vinakwenda vimenyooka. Lakini unapozungumzia masuala ya nafasi, fursa za kujitengenezea maisha, kwa sababu kila raia aliyeko popote katika nchi yake ana haki ya kutengenezewa mazingira mepesi ya kumfanya aweze kujitengenezea kipato chake, aweze kujikimu. Sasa katika hizi nchi zetu nyingi, Shadrack, hili jambo ni tatizo kubwa sana. Tuna idadi kubwa sana. Unajua Afrika ni bara kijana, kwa tuna idadi kubwa sana ya vijana ambao wanamaliza vyuo au hawamalizi vyuo, lakini wanakuja wanafika katika utu uzima, wanakuja katika, wanatoka kwenye utoto yani anafika miaka 18, 19, 20, iwe amesoma hajasoma, lakini ana haki ya kutengeneza maisha kwa sababu yani ile miaka yake inamsukuma, kashakuwa mtu mzima, anahitaji kuwa na familia yake, anahitaji kuwa na watoto wake, anahitaji kuwa na mke wake, anahitaji kuwa na mume wake. Anapataje? Anaendeshaje maisha? Mifumo ikoje? Inamtengenezea mifumo imetengenezwaje kuhakikisha kwamba wanaotoka vyuoni, wanaotoka darasa la saba, ambao hawajasoma, maanake pia wana haki ya kuwa raia wanaoweza kufaidi matunda ya nchi yao. Sasa nyie hamjatengeneza hivyo vitu, Shadrack. Nyie mnachukua nyingi. Nyamaza, nyamaza, niache, niache.
Hiyo naipokea lakini
Sawa, subiri. Nyie vijana wetu wanakimbia matatizo ambayo nyie mnayatengeneza, Shadrack. Ubinafsi umewazidi.
Au saa nyingine ni ile tu kuangalia the pasture is greener on the other side. Mtu yuko huku anaona kama kule kuna noga zaidi, kama tu ambavyo ukiwa unaweza kuwa bonde hili, bonde lile unaona limenoga, unataka kwenda kule, unaenda kule, unaona matatizo ni hayo hayo.
Ukweli ni kwamba fursa zilizoko kwenu na fursa zilizoko hapa ni fursa mbili tofauti.
Yeye yuko Ethiopia huko, amezijuaje kule kama sio anategemea anaziona kwenye TV, na sometime pengine ni habari tu za kusimuliwa, anaenda huko anajaza gunchi kwa watu, hizo fursa hazikuti.
Kwani tulianzaje kwenda Ulaya sisi? Si wanakuja ndugu zako mabaharia, unawaona tofauti yao, unamsikia kabisa mtoto wa jirani katoka kaenda karudi kapiga kazi, anamjengea nyumba baba yake. Wewe umekaa hapo miaka yote unashindwa kumjengea nyumba baba yako.
Mliangalia movie mkaona wote wote mkazani maisha ya kwenye movie ndo maisha halisia.
Nakubaliana na wewe Shadrack kwamba sio kwamba kuna nafasi sana, lakini ukweli ni kwamba usilikwepe swali la watu wanakimbia nini kwenu.
Ah, sawa. Watu wanakimbia nini?
Watu wanakimbia nini kwenu? Wanakimbia hivyo vitu ambavyo nimekwambia, hizo opportunities ambazo hazipo. Sisemi kwamba huku ukija unakuta dhahabu imelala barabarani, sisemi huku ukija unakuta ajira bwelele.
Lakini wakati mwingine mtu anasema bora niondoke hapa nilipo.
Waafrika tujiulize, tunakimbia nini nchini kwetu tukaijaze South Africa?
Tunajua tunachokikimbia. Sasa je, nani anahangaika kurekebisha hilo?
Kwa hiyo a wake up call.
Yes, nani anahangaika kurekebisha hilo? Nani anatengeneza mazingira wezeshi? Bahati nzuri na unaona vitu vingi vingi kwenye umri wangu, kwenye maisha yangu haya. Kwa hiyo kuna vitu vingi vingi na vijua jua hivyo, unaona tunapata nafasi ya kusoma hizo reports na mambo mbalimbali. Yani inapotokea ile seriousness ambayo unategemea uione kutoka kwenye mifumo, huioni sana, huipati sana. Juzi huo unakumbuka tulikuwa tume na Mzee Uto, tulikuwa tunajadili issues mbalimbali hapo.
Kuna katuni umeichora kwenye ripoti yake imenichekesha sana. Ile jamaa wamechora bomba amelipindisha linaenda kwenye bajeti ya nini? Bajeti ya maendeleo, ameliweka kwenye bajeti ya vikao na vitu kama hivyo. Na kipindi hiki ndo kama hivi mabunge, of course katuni hapo mtazamaji ataiona. Na kwa maelezo ya pale chini ilikuwa inaonyesha kwamba CAG kwa ule mwaka ambao hiyo ripoti ilikuwa nadhani ya mwaka jana ile ilikuwa inaonyesha ni kama vile CAG ilibaini kwamba bilioni 17.5 zilizokusanywa katika halmashauri 10 kwa ajili ya huduma za afya, kati ya fedha zilizokusanywa shilingi bilioni 8.7 sawa na asilimia 50 zilipaswa kutumika kununua vifaa tiba na dawa. Hata hivyo, shilingi bilioni 4.75 sawa na asilimia 54.10 ya kiasi kilichopaswa kutumika kwenye ununuzi wa dawa na vifaa tiba zilitumika kama posho na matumizi ya kawaida ya ofisi. Kwa hiyo kwanza mimi huwa nakuwaga tu na ugomvi kwamba
Samahani, maana yake ni kwamba wadogo zetu sio wajinga siku hizi, watoto wetu sio wajinga siku hizi, kaka zetu sio wajinga siku hizi, wanasoma, wanasikia. Yaani wakisikia vitu kama hivyo vinawavunja sana nguvu. Umeona? Kwa sababu wanatuona hatuko serious. Wanatuona hatuko serious. Na hiyo Shedrack, nenda nchi zote hizi ambazo tunazitaja hizi, bado upuuzi uko mwingi mno. Umeona bwana? Sasa hizo zote manake ukichukua hiyo ukichanganya na ile na ile na ile, unakuja kugundua kuna kiwango kikubwa sana cha fedha ambacho sisi tunakipoteza, kiwango ambacho kingeweza kutengeneza mazingira. Kwenye hii ripoti ya sasa hivi nilisoma kuna kiwango, kuna bilioni hivi vikundi hivi vya hii mikopo ya asilimia 10, sawa, ambayo inakwenda kwa ajili ile ya 4 4 4 tu, ile ya 4 kwa ajili ya vijana, 4 kwa ajili ya wanawake, alafu 2 kwa ajili ya watu wenye ulemavu. Kila ukipita kwenye zile ripoti, brother, kiwango cha fedha kinachopotea ni kikubwa mno. Kwa hiyo kuna kijana anasema kwamba mimi nilikuwa najua nitakuwa sehemu ya wanufaika wa hizi asilimia 10. Kwanza sipati, alafu wanaopewa hawarudishi.
Anakuja kusoma kwenye ripoti zimepigwa.
Imepigwa. Na ukipekua unakuja kugundua wapigaji sio vijana, ni watu ambao wakati mwingine watumishi wanatengeneza vikundi hewa. Sawa, ninazo sauti siwezi kuzicheza tu hapa. Yaani unaambiwa kabisa, ushahidi upo, kuna kijana, kuna afisa katika moja kati ya hizi halmashauri, inapofika kwenye swala la hiyo mikopo ya asilimia 10, anaingia mtaani, anamchukua mtu mmoja, anaambia tafuta wenzio 9, wanakuwa wako 10, anaambia jazeni hii, wanajaza fomu, anawaelekeza jinsi ya kujaza, alafu ikienda kule ndani kule, kwa sababu tayari kunakuwa kuna syndicate, wanajua jinsi ya kuidefend ile, mpunga unatoka. Mpunga ukitoka, wale vijana wanapewa hela fulani ndogo sana, kwa sababu wao hawakuwa na idea yoyote, wanapata kama laki mbili, tatu tatu, nne nne, tano tano, sijui ngapi ngapi, alafu mpunga mkubwa iwe ni milioni 8, milioni 15, milioni 20. Na hicho huyo mtu mmoja akatengeneza kikundi kimoja, anaweza akatengeneza vikundi 10 vya namna hiyo. Simchanganye.
Hebu kwanza niambie wewe. Vipi lakini mpiga penalty amepaisha au amefunga?
Hilo naomba niwaachie nyinyi wasomaji wa katuni.
Yeah. Korofi sana brother. Ase poa, uwe na wakati mwema bwana.
Tumemaliza?
Tumemaliza.
Ngoja, tunakubaliana vipi? Tunakubaliana kwamba sikubaliani na njia wanazozifanya wa Afrika ya Kusini, lakini nawaelewa wanachokitetea wa Afrika ya Kusini. Inatakiwa vijana wa nchi nyingine wao waende opposite, au huku wanalinda ajira zao ambazo zinaonekana zipo. Vijana wa nchi nyingine wanatakiwa wakadai ajira kwenye nchi zao, wanatakiwa wakadai fursa kwenye nchi zao, kwenye serikali zao. Shbamit, unasemaje? Upo?
Ila uvivu wa South Africa hujauongelea. Unatetea wavivu leo.
Upo, lakini pia tusigeneralize. Yani sio wote wavivu. Umeona eh? Sio wote wavivu.
Ndio kama Waswahili.
Yani kweli wavivu wapo, lakini generally wanachokigombania, wanachokipigania kina uhalali kidogo. Kajengeni nchi zenu. Lakini hao vijana wanaambiwa wakajenge nchi zao, wakirudi kwenye nchi zao hawajui jinsi ya kufanya wajenge nchi zao, kwa sababu wanene wameshika kila kitu. Kwa heri.
Yeah. Poa poa. Asante sana. Till next time.